Kwani wewe leo una nini? We Mu, sinaongea na wewe. Kwani wewe una shida gani? Naona sikuelewi mwenzangu, tangu muda unahangaika na madaftari, unaandika, unafuta. Wewe na mahesabu wapi na wapi? Au unataka ufungue biashara shoga yangu na mimi sijui?
Ndugu wangu, yaani mimi nahisi kabisa kisha nilamba.
Kwa nini?
Maana najisikia vibaya hatari. Naona kabisa mzunguko wangu umeharibika baada ya kukutana na yule mtu. Yaani tarehe ambazo nilizokuwa najua kabisa hapa nikienda lazima nitapata. Naona zimevurugika. Yaani kila nikipiga mahesabu hapa sipati majibu. Yaani nahisi nimechanganyikiwa. Sijui hata nafanya nini.
Lakini ungesubiri shoga yangu, siku ziendeende uangalie kama utaingia period au hautaingia. Ungesubiri labda hata huna hiyo mimba. Unajua muda mwingine hali ya hewa au UTI unaweza ukajisikia vibaya.
We, yaani nisubiri izidi kukua kabisa. We, huo muda sina na hii kazi yangu.
Kwa hiyo sasa unafanyaje shoga yangu?
Nampigia mwanaalamu simu maana naona ananichanganya tu. Na mimba yenyewe kwangu mtaji. Na hapa nitamwambia sasa nitumie hela nikaitoa. Halo? Wewe mimi sio Asha, mimi. Wewe chizi nini unijua mimi? Si tumekutana juzi hapa. Nina shida na wewe, nataka tuonane. Nitamtukana mbwa huyu. Yaani mimi nakwambia habari za kuonana na habari za kumisi nini? Nimekwambia tuonane. Hakuna matatizo. Shida tabia. Naona nichekesha nini?
Jamani, nisicheke. Mimi nacheka na yangu au siruhusu kufurahi.
Yaani baada ya maumivu yangu mimi unakaza kujichekesha hapo. Unafikiri wa mchele na umeme anaikaga nani hapa ndani?
Mimi sikucheki wewe shoga yangu.
Unazidi kunipandisha hasira tu. Marafiki wengine sio hata wapoje. Yaani baada ukae chini unishauri je tunafanyaje? Nionekane katika hili janga unanicheka. Unaletea uchawi, si ndio? Wewe kabisa itakwamisha kazi zetu. Na unavyonicheka uone kama naye atakukuta kama nikuta mimi hapa. Yupoje?
Sikucheki tena shoga yangu. Nimeacha.
Yaani na bado unanicheka. Hela zangu nakula, alafu najikenulisha hapa, si ndio? Sasa leo utakula vicheko vyako.
Shule inayofunza mema na mabaya, wajuaji na wapumbavu wa Mungu.
Haki ya Mungu, leo ndege mjanja kanasa kwenye tundu bovu.
Kwa wengine
Acha nicheke mie na mimi zamu yangu ikifika utacheka.
wapambanaji wa Mungu.
Mungu wangu.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, utakufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudi home nachelewa, nyie hamuwezi elewa. Nimeuza ndani kwa ndani, natembea ngali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, wajuaji na wapumbavu wa Mungu.
Wewe kwani vipi?
Mm?
Mbona unashtuka shtuka muda wote?
Mm.
Kwani una mapepo? Maana nikigeuka huku nageuka, nikigeuka huku nageuka, hulali muda wote unahangaika nini?
Hamna. Wewe kuna ndoto niliota hapa mwanzo, wife. Nimeona kama lijinamizi limesimama huku pembeni kwenye kitanda nanisubiri hivi. Kwa nikifumba macho linakuja linataka kama linikamate hivi. Nikifunua macho linakimbia. Nikifumba linakuja, nikifumba linakimbia.
Sasa hiyo ikawa kama inanipa mshtuko. Ndio maana kama kuna muda naamka nageuka, kuna muda narudi tena huko.
Ndoto. Sasa hizi unaota ndoto na mchana. Maana toka mchana unahangaika. Yaani ni mtu wa wasiwasi, hueleweki, una shida gani kwani?
Ni hali ya kawaida tu, lakini nafikiri hii ya usiku hii ni hilo tu lijinamizi. Limevaa nguo meupe hivi. Nafikiri kwa sababu pia labda sijui hatujasali vizuri.
Hatujasali. Mwenye. Si tumesali hapa kabla ya kulala ndio tumelala hivi.
Sasa nafikiri kuna kipengele mimi Mungu utakuwa sijamuomba vizuri.
Ah.
Ndio nimekosea maombi.
Mm.
Kwa sababu hizi ndoto nazoota sio za kawaida. Lakini si naweza nikasali tu tena.
Mm.
Kuna sehemu sijaziomba vizuri, ngoja nirudie kidogo maombi. Mungu Baba, naomba kupitia kwako Mungu mweza katika jina lake. Hakika naomba wewe upendo. Hakika kila kitu kwako na nakutegemea wewe ndo mlinzi wetu. Mungu nilinde, nilinde. Katika jina lako naamini nilinde, Mungu nilinde mja wako. Nikinge, nizuie na kila aina ya balaa, kila aina ya dhoruba, kila dhamira iliyokuwa mbaya, kila nia iliyokuwa mbaya, uadui, shetani na dhamira yoyote ya kutaka kuteketeza na kuangamiza maisha yangu. Mungu bariki, linda, simamia. Katika jina lako naamini wewe ni mwenye uwezo, funika kila aina ya jini, kila aina ya pepo na misukule ambayo inakuja usiku huu kunizuia mimi na mke wangu. Mungu bariki, linda, malizia mbali. Na katika jina lako Baba naamini, amen.
Una shida gani?
Tulale.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama aliyonilea, maana nimekosa nguvu.
Bado tunasonga mbele na season yetu ya Dunia, na hii ikiwa ni episode ya 84 kupitia Movie in Swahili. Nacho kuomba ndugu mtazamaji wa channel yangu ni wewe tu kusubscribe channel yangu ili uwe unapata update za movie ambazo zinatoka kupitia hapa hapa Swahili Movies. Kwa hiyo leo tunaenda kutazama highlight nini ambacho kimetokea kwenye episode hii ya 84 ambapo tumemwona Manyanya akirudi nyumbani lakini kakosa amani kabisa. Na upande wa Kathe naona ametabifu na Mama P, huku Mama P akiwa ameshusha bei kabisa za saruni. Kwa hiyo hatujui Kathe atamfanya nini Mama P. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe kwenda kuitazama kupitia Movie in Swahili. Asante na utazamaji mwema.
Tunasonga mbele na sizoni yetu ya Dunia, na hii ikiwa episode ya 84. Bado tunasonga mbele kwa mbele. Leo hii tunaanza na Mu. Mu leo kaonekana kapagawa, yupo anapiga hesabu za siku zake za mzunguko wa period kama azielewi hivi. Hii ni baada ya kukutana na yule bodaboda. Mu anajihisi tayari ana mimba. Tukirudi upande wa familia ya Manyanya, amekuwa mtu wa kukosa amani kabisa mbele ya mke wake Vai. Leo ulikuwa muda mzuri wa kwao kulala, lakini Manyanya akakosa usingizi kabisa. Kathe amemwalibia amani ndani ya nyumba yake. Lakini cha ajabu ni kwamba Vai aoneshi jambo lolote kwa mume wake. Tunarudi hospitalini kwa Brother Mudi. Brother Mudi bado yupo hoi kitandani. Mudi anahitaji msaada wa haraka wa figo. Familia ya Mudi imepambana sana, hasa mama yake mzazi, lakini amegonga mwamba. Basi fuatilia kujua hatima ya Mudi. Je, Vai atamsanua mume wake Manyanya? Kathe na yeye uko ofisini kavurugwa na Mama P, kwani Mama P kashusha bei saluni kwake, nywele ya kusuka 30,000 anasukia 5,000. Mbaya zaidi, mpaka wafanyakazi wa Kathe kapita nao. Kathe kamaindi kwa kitendo cha Mama P kushusha bei. Je, itakuwaje kwa Kathe? Atamfanya nini Mama P? Basi tucheki next week hapa hapa Movie in Swahili. Asante na kwa heri.